Watu unaona na ndaina matitamanyendaga. Hata ukiongoza praise hapa unaona una give up. Tamanyendaga. Eh? Unaishiwa na nguvu kwa sababu ya ile kuboeka. Wakati ambapo unashiriki meza ya Bwana inainua kile kipawa, inakifanya tena upya, kwa sababu kila wakati tukulapo meza ya Bwana inatufanya upya, inaturudisha pale Calvary, inatufanya ya kwamba tumefanywa upya katika wokovu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo unaweza kuwa una mambo mengi yanakusumbua katika maisha yako, lakini kwa kushiriki meza ya Bwana unabadilishwa. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo hii ni saini moja ya kusema ya kwamba tulikuwa tunaelekea hivi, lakini kwa sababu tumefunguliwa. Unakumbuka wakati wanafunzi walisema ya kwamba, I don't know, there were two, wakasema ya kwamba tumepewa mkate tukafunguka macho, eh? Hatukuwa tunajua ni Yesu. Kuna wakati unaangaliaga mambo hivi unaona natumika na hapa natumika kuna Yesu, kwa sababu kuna mambo hauna uwezo wa kuyaona, lakini tunakaposhiriki meza ya Bwana tukikula mkate unapata ya kwamba kuna kufunguliwa kwa macho. Endelea mchungaji.
Naendelea kusema, na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema,
Ehe. Na vivi hivi akatoa kikombe akisema,
kikombe hiki ni agano jipya
ni kikombe cha agano jipya katika damu yangu,
katika damu yangu. Fanyeni hivi kila mnywapo
fanyeni hivi kila mnywapo.
kwa ukumbusho wangu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ya kwamba hii mambo yote tunayafanya kwa ajili ya ukumbusho, ya kwamba kinyweni kikombe hivi pamoja nami kwa ukumbusho wa damu yangu. Kwa hivyo hili jambo likifanyika ni sheria. Kwa hivyo usipolifanya ni kusema ya kwamba hauendi kadri na sheria ya Kristo, na ilhali wewe ni Mkristo. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye ni Mkristo na hafanyi vile hajaafikiana kuitwa Mkristo kamili, kwa sababu hapatani na Kristo vizuri. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna sheria haujatimiza ya kwamba fanyeni hivi kwa kunikumbusha, kwa kunikumbuka. Kwa hivyo hili jambo tukilifanya tunafanya kwa ukumbusho na ni sheria. Kwa hivyo si jambo ambalo ati halifai, hapana, ni jambo ambalo linafaa. Ehe.
Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo.
Ehe. Ehe. Ehe.
Naendelea kusema, basi kila aulaye mkate huo au kukinywea kikombe hicho cha Bwana isivyostahili, atakuwa amejipatia hatia mwili na damu ya Bwana.
Kila aulaye mkate huo isivyostahili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama unataka kuzimu, na unajua this is like an oath. Wakati ambapo unakataa ni kama tu umekunywa kwa hatia. Meza imeandaliwa hapa unaikataa, ni kama tu unajua, okay, sometimes unakataanga kwa sababu ya kutojua, eh? Lakini wakati ambapo umepata ufahamu na kukataa kukinywa kile kikombe kwa sababu unakataa, sababu unajishuku, ni kusema ya kwamba hutaki kubadilishwa. Kwa hivyo ni kama umekinywa tu kwa njia isiyo stahili, kwa sababu ulikuwa pale wakati kilikuwa kinashirikiwa na ulikuwa unajua ni ya nini, lakini atakaye utakuwa umefanya dhambi mbele za Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Sababu sisi wote si ni Wakristo, na kama sisi ni Wakristo, ni jambo lipi ambalo linaweza kutuzuia sisi kukipokea kile kikombe? Kwa hivyo unafaa tu kile kitu ambacho unafaa labda tuseme basi wakati ambapo tunakataa basi sisi hatujatakaswa. Ni kusema ya kwamba basi sisi ni wenye dhambi, na ni kusema ya kwamba basi hatustahili kuwa mbele za Bwana. Praise God.
Amen.
Kwa hivyo this time nataka ya kwamba kabla tuende katika lakini ninakufunza upate ufahamu, si ndio? Ambaye anasikia kwamba anaweza jiachilia, anaweza kukipokea kikombe kwa ukumbusho. You can celebrate Jesus. Celebrate the death of Jesus. Na ndiye alisema, si vibaya. Ndiye alisema, si ndiye alisema? Hebu enda First Peter 2:24, hiyo tu verse 24, 2:24 First Peter. Kwa hivyo ni vizuri kukipokea. Sababu kama uko na nia nzuri, basi itainuka sana. Kuna wewe unaweza kuwa na mafikira ya biashara, ukija hapa hata haujui utaanzia aje. Lakini kwa hiyo nia ambayo ulikuwa nayo, upokee meza ya Bwana, Kutoka hapo biashara ifunguke. Unaweza kuwa na shida kwa familia yako na ukuje ukiwa unasema mimi nimejileta kwako Mungu kwa kubadilishwa, ndiposa familia yangu iwe sawa, kwa kupitia ile imani na moyo wako, kwa sababu Mungu anapima, Yesu anapima moyo. Katika kuipokea ile meza ya Bwana, familia yako ifufuke tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo hii meza ni ya manufaa sana. Hata tunafaa tukulage kila Sunday, tunakuja na nia nzuri, tunakula, tunaenda home tunabarikiwa. Tunakuja hapa tena Sunday nyingine, tunashiriki, tunaenda home. Praise the name of the Lord. Kwa sababu hii ni ya kufanya wewe upate nguvu katika hiyo nia nzuri ambayo uko nayo. Lakini hatari ni kushiriki katika njia isiyofaa, kwa sababu kama haujajiandaa hivyo ni alaye bila kujiandaa. Sasa soma First Peter 2:24.
Petro wa kwanza 2:24. Ye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Praise the name of the Lord. Endelea tumalizie hiyo.
Tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa.
Praise the name of the Lord. Ya kwamba yeye alipokea dhambi zetu. Wakati ambapo alikufa, alipokea, and that is where celebration comes now. That is why we are celebrating today. That is why we take the Holy Communion, because he took all our sins. Pale msalabani wakati alikufa, na kwa kifo chake na kuchapwa kwake tukapokea kusafishwa kwa dhambi. Praise God. Kwa hivyo tunasherehekea, ni kama kurenew. Unajua kuna vile mtu anakuaga ndani ya contract, ikienda kuisha una renew. Na ndiposa nimekwambia kwamba wakati huu hiyo contract tulisign na Yesu ya kwamba tumeingia mpaka wakati ambapo tutapokea ufalme wa mbingu. Na sasa hiyo ni kama inaendana, sometimes inafika mahali unachoka, unasikia kuiachilia, lakini katika kushiriki meza ya Bwana tunapatanishwa na yeye tena. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo kama ulikuwa unasikia unachoka, na ndiposa in fact kama kuna kitu kinafanyaga watu wasikie kuchoka, hata ukienda church unasikia kwamba umechoka, unasikia hautaki, nduri na wendo thenita makanenjigua guthii rimwe kanitha ngaigua no njikarire o hau ngarigwo ndathii gwika atia, nasikia tu sita o ũguo o ũguo. Hiyo kusikia hivyo unasikia ni kwa sababu ile kazi ambayo ilianziwa ndani yako it is not renewed, na inakuwa renewed kwa kukula meza ya Bwana, kushiriki meza ya Bwana. Unapata ya kwamba tena katika huduma umefanywa upya tena. Praise God. Kwa hivyo unaweza pata ya kwamba ulikuwa unasifu na usifu vizuri, lakini kwa kushiriki meza ya Bwana, kwa hiyo nia nzuri ya kutaka kushiriki kuabudu vizuri na kusifu vizuri, unaanza kuona umeanza kusifu vizuri. Praise God. Kuna watu wengine wako na shida mingi sana, wengine hata ni wagonjwa. Kwa kushiriki meza ya Bwana, ukija na hiyo ombi mbele za Bwana, hiyo imani ya uponyaji inatiwa nguvu na ile meza ya Bwana, unapokea uponyaji. Praise God. That is how powerful the Holy Communion is. Ya kwamba kuna mambo inatoa na kuna nguvu ingine unapata ndani yako, ya kwamba ukiipokea nguvu inakuja automatically. So akatuondolea dhambi. Kwa hivyo ina signify ondoleo la dhambi, ya kwamba pia sisi tumefanywa upya katika kuondolewa dhambi. Kwa hivyo kama tunataka kukaa tukiondolewa dhambi, tunafaa kukaa tukishiriki. Kwa hivyo hii meza ya Bwana ni meza ina manufaa sana kwa kila mtu ambaye ni muumini, kwa kila mtu ambaye ameamini. Wacha niwaambie, it is very powerful. Mtu hakuwa na furaha, unapata ya kwamba siku hizi anakuchekesha, sababu alienda hapo akiwa na nia nzuri. Mambo mengi yalikuwa ndani ya moyo wake, mizigo ikaondolewa. Na mimi nakwambia kwamba kama unasikia haya mafunzo na unaelewa leo, pengine haujawahi shiriki kwa sababu ya kushindwa ni nini, wewe jiunganishe, ukue katika njia ambayo inafaa, upokee, uone kama Mungu hatafanya maisha yako kubadilika. Na naonaga watu wengine wameiogopa. It signifies ya kwamba kuna ondoleo la dhambi. Soma Isaia 53:5. Naenda nikimaliza kwa haraka haraka sababu mimi si itakuja kumaliziwa hapa kwa sababu wakati wa kupokea. Kwa hivyo sitaki kuisoma sana. Kwa 53:5, Isaia 53:5. Aha, somee.
Isaya 53 mstari wa 5 inasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu,
alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
alichukuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Na praise the name of the Lord. Hata kama hatufai kusherehekea mambo yale mengine yote, kwa mapigo ya Kristo sisi tulipona. Praise God. Leo unakaa hivyo kusikiza neno la Bwana, unatulia, inakufanya unasikia vizuri, kwa sababu kuna mtu aligharamika. Na kwa hivyo tunafaa kumsherehekea huyo ambaye aligharamika, kwa sababu sisi kama si Yesu, sisi hatungekuwa na amani. Kama si Yesu, sisi hatungekuwa tumeondolewa dhambi. Kwa hivyo wakati ambapo unajiandaa, jiandae kusherehekea huyo ambaye aliondoa dhambi, akajitoa yeye mwenyewe. Kwa hivyo anasema kwamba mfanye hivi kwa kunikumbuka. Kwa hivyo kitu nataka uelewe kwa makini sana na ushike sana. Wakati ambapo unaona meza ya Bwana imeandaliwa mbele yako, unakumbuka ya kwamba hii automatically ni ukumbusho. Praise the name of the Lord. Sana sana inakuja kwa sababu wakati uliokoka kuna kitu ulipokea. Inakukumbusha na inakutia nguvu. Inakukumbusha na inakutia nguvu. Inakukumbusha ya kwamba Pastor Chris, wewe ni mchungaji wa mataifa. Praise God. Hallelujah. Ya kwamba bado unahitaji kwenda ng'ambo. Bado sio hapa. Kwa kukuambia hivyo hautaona mwanzo huu. Itakukumbusha na ikutie nguvu. Wewe uanze kuona ya kwamba ng'ambo tutae. Unaweza ona hivyo, eh? Pastor Moses, ujione kwa TV. Inakukumbusha hapa si mwisho. Mimi ni mhubiri, nitajiona kwa TV. Waimbaji wajione mbali. Bwana asifiwe sana. Lakini kama hena rwĩmbo tũinaga atĩrĩrĩ, kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai warigwo nĩ hitho ĩyo, ũkũinũka ũhũtiĩ na nduone gĩthima, nĩahete mũgate ngahingũka maitho, ũrĩa aheire arutwo makinya Emau, marĩ rũgendo-inĩ matiamũmenyaga, no marĩa mũgate atĩ kĩũngano-inĩ gĩkĩ atheru tuongana, metha nĩ njare ya mũgate wa muoyo, Roho nĩwe mũgai, ũngĩrigwo nĩ hitho. Kuna watu ambao wamekuwa wakishindwa na hii siri. Wakati ambapo hii siri imewaondokea, wanaishi katika nyumba ya Bwana wakiwa njaa. Ukiwa njaa hauwezi pata, hauwezi furahia. Wakati watu wanaambiwa shangilia, hauwezi shangilia. Tondu nĩwarigirwo nĩ hitho, unaenda ukiwa njaa. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, tunashibishwa, tunapata nguvu mpya ya kuendelea. Wakati ambapo unanena neno la Bwana hapa, unalinena kwa upya. Praise the name of the Lord. Onoka igota tare wahunjia ũguo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Wakati unasifu unasikia kwamba ndirĩ ndagoca ũguo rĩngĩ. Praise the name of the Lord. Lakini kama hatu korwo twarigwo nĩ hitho, tũkũinũka tũhũtie na tũtikuona gĩthi, kwa sababu hii siri si jambo la kuenda ukienda kuokota. Ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ, ndũrĩ wacemania na andũ bara, andũ nĩ makĩendagia indo iria ingĩ ciothe nginya Bible. No nĩ wona mũndũ akĩrwo Samueli rũgama haha tũkwenderie Holy Communion yakorwo nĩ ũkwenda kũnyua hau bara wenderio Holy Communion. Kuna mtu anauzanga, ushaisikia? Kwa sababu hii siri haiko mahali pengine. Hii siri iko hapa. Nafasi hiyo iko hapa. So kama hautaitumia maũgũtũra ũhũtiĩ na ndũkona gĩthima tondũ ũgakĩonera kũ? Praise the name of the Lord. Nĩ gĩkĩ gĩthima.
Lakini unashindwa na hiyo siri ya kwamba nafaa kukumbushwa. Ũgagĩtũra bamĩrĩ-inĩ yaku, maũndũ ma bamĩrĩ yaku mũrĩ ahũtu, biacara-inĩ wĩ mũhũtu, ũtungata-inĩ wĩ mũhũtu, ũũgĩ na ũtabarĩri wa maũndũ wĩ mũhũtu, ndũrĩ mũũgĩ. Wathiĩ kwaria ũkarigagwo nĩkĩ andũ matanyitaga ũrĩa ndĩrauga, marakĩnyita atĩa? Ũkĩrĩ mũhũtu akĩrigwo nĩ hitho, hawashiki, karigagwo nĩkĩ. Praise God. Kwa hivyo mimi si mimi nitapeana meza, lakini nilikuwa nataka tu kulay foundation. Praise God. Kwa hivyo wewe jua kitu moja, metha nĩ njare ya mũgate wa muo, roho nĩwe mũgai. Warigwo nĩ hitho rĩ, utaenda ukiwa njaa. So kwa nini tusijiunganishe, tusiishi kuwa njaa? Niĩ ona tũngiuga Sunday ũngĩona ndaumĩra ngarĩa, tondũ nĩndĩramenya nĩkĩ ina manufaa gani. Wacha nikwambie, this hold a lot of spiritual richness, a lot of riches spiritually. Watu kushiriki meza ya Bwana wanafunguka macho. Wewe unaona kama ni mchezo, andũ monaga, lakini wakaona haya, kumbe hatukuwa tunaona. Pastor Wallace, kumbe hatukuwa tunaona. Hi, aya nĩ andũ, ici nĩ mbia, gĩkĩ nĩ kĩgoco, ai, kĩu nĩ kiugo. Inakufungua kila kitu, inakuwa eh? Unaanza kuona kweli. And this is the key. This is the key. The Holy Communion is the key. And it is the one that renews. Tũtingĩtinda tũgĩũka gũkũhoera haha atĩ o hĩndĩ ati tunataka kufanya huyu tumrenew akue, eh? Twakwĩra ũka haha Cecily tũkũhoere werũhio ati ukue, eh? Praise God. Ombi moja limetosha, lakini kuna kule kufanywa upya, the renewal. Ithuĩ ona ngari nĩtwaragwo garage nĩgetha ĩkwo ga service. So this is the service. Ũgatwarwo ũgekwo service nĩgetha kũrĩa wanaringaringwo, wathiĩ thabarĩ, kũrĩa ũthiĩte ũkahũrithio pahali ambapo umeenda unasikia kwamba ulikwazwa, na ni kweli ulikwazwa. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩngagwo, ndũkanauge atĩ kũndũ gũtahĩnganagwo. Angĩkorwo mwana nĩ ahĩngaga nyina rĩ, na nĩwe ũmũciarĩte rĩ, na akamũhĩnga biũ na akarakara rĩ, gũtirĩ mũndũ ũtangĩhĩ. Ũngĩgetha kũndũ gũtahĩnganagwo no ũthire matu-inĩ, no ũkuire ũthiĩ matu-inĩ, no gũkũ ndũkagũhĩ. Arĩa angĩ ona nĩwonaga nginya ũgĩthiĩ bara ũrahĩngwo nĩ mahiga nginya ta rĩu thaa ici sister yakwa amenyerete gũtwĩra katarĩ mĩtugo ya gũthiĩ ũrorete igũrũ, rĩu ngarigwo ngũroraga igũrũ na nĩ ihiga itekuona kĩrwara hĩndĩ ĩyo ĩikarĩte ũũ. Praise God. Kwa hivyo kũhĩngwo no nginya wĩke atĩa, lakini kukufanya upya ndiposa uponywe zile vidonda handũ warumirwo, kupigwa, kusengenywa, mambo mengi, kuponywa, unaponywa kupitia meza ya Bwana. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na ndiposa unaona ya kwamba nyoyo nyingi zinagonjeka zinagonjeka hadi zinakufa sababu ziko njaa. Matakĩrĩaga. Praise the name of the Lord. Lakini wakati ambapo unakula hata ukiwa mgonjwa nĩ ũgĩaga na kahinya ga kwaria. Onokorwo ndũrauga maũndũ maingĩ, no nĩ ũrakĩaria na wĩ mũrwaru wĩ gĩtanda. Ona mũrwaru eragwo, hata mgonjwa akigonjeka anaambiwa ria, kula, kula kila wakati, no harĩa ugaga ndikwenda nĩ irigũ, ndehera icũrũ, cũrũ woka akauga gũtirehe karanga na icungwa, icungwa rĩakinya akauga nyama cigoka. Yani ũkoraga kabox kau ka mũrwaru kaihũire indo ciothe. Rĩu akorio ũkwenda kĩ kĩngĩ, ngũrehe biribiri, ningĩ biribiri ĩyo nĩ ndũrũ yani, eh? Praise God. Kwa hivyo kama unataka kusurvive katika kutumika, sababu no nginya ũhĩngwo, ugai no nginya ũhĩngwo, no nginya ũrumwo, no nginya ũcinũrwo, no nginya wario ciaku. Ciaku nĩ twaragia, gũtirĩ ona ni ciakwa ngũĩ nĩ ciaragio, onokorwo ndikoragwo ho, niĩ nĩ njũĩ andũ nĩ maugaga ũcio Pastor Joseph, nĩ njũĩ Pastor Wallace, ndũgecirie ciaku tũtiaragia, ona Jesũ noguo oririe hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ na kũu rĩ, mũiguaga andũ makiuga ndĩũ tondũ nĩ maragia cia Jesũ. Nona Jesũ nĩ amenyaga nĩ maragia. Tiga gwĩciragia andũ atĩ ciaku itikario, zitaongewa. Lakini wakati ambapo wakusemapo vibaya, Na unasikia kwamba uko chini, nĩ kanitha ũgũtiga, andũ aingĩ nĩ kanitha matigaga magagĩkua tondũ wa ng'aragu. Praise God. Lakini leo nimekuja kukupatia hope na kukuambia kwamba kupitia hii meza ya Bwana kuna kufanywa upya na kuna kubadilishwa na kuna kushiba. Bwana asifiwe sana. Hebu nione ni wangapi watajiandaa kukula meza ya Bwana. Usiogope, si tumesikia, tumejifunza. No kuhoya tu. Ũrabatara kuhoya na gwĩtĩkia. Ah, jipigieni makofi katika jina la Yesu Kristo. Wewe ũkwenda kũinũka ũhũtiĩ rĩ, ndũkĩinũke ũhũtiĩ. Gĩthima kwĩanga no gũkĩona. Nduga ĩhĩ, mũtingiuga tondũ nĩ inyuĩ mwenda kũinũka mũrĩ ahũtu. Uga ũkũinũka ũhũtiĩ na nduone gĩthima. Praise God. Ndio hii chakula ya kutushibisha, ya kutupea mwaka mwingine, miaka mingine miwili mitatu. Si Bwana wabariki na watende mema. Amen. Karibu.